Bana, kuna spotlight, kuna pita pita zangu bwana, mbele yako hapo yuko dada yetu, dada Amina, au unaweza kumuita dada kipenzi kabisa wa Dulla Makabila. Heshima yako bwana.
Marhaba.
Uko vizuri? Naona kuna Flora Mvungi.
Pacha wangu.
Umependeza sana.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Umependeza sana.
Asante.
Hivi ndio mnapendezaga hivi siku zote au?
Si mashangazi kupendeza lazima mwenzangu. Maana ukitaka kushindana na vitoto vya 2000 sio kweli. Lakini sisi ni mashangazi tunaojielewa na tuko smart.
Shangazi wa viwango. Mashangazi wa viwango.
Mashangazi wa viwango hivi.
Hatuna mbambamba, yani sisi umri namba, ila ukituangalia bado mashine iko safi.
Kwa kumbe wale watoto 2000 wanavyosemekana kwamba ndio watoto ambao wanasumbua sana, nyinyi hata mna shida nao.
Yaani umri mdogo ila mashine hamna. Si unaelewa?
Mashine mbovu.
Wewe mwenyewe unaelewa nafikiri.
Flora Mvungi wewe, watoto 2000 hawakusumbui kabisa.
Hawanisumbui kabisa. Watoto wa siku hizi kwa sababu wanapenda wajuzi wa mambo. Wanapenda kujua mambo mapema. Wanaharibika mapema. Kwa hiyo mashangazi bado tuko kwenye chat.
Shangazi sasa hivi mnasifika sana bwana kwa kuwalea vijana.
Sana. Hatulei, wanatulea wao hawajui. Kwa sababu tu wanaona wadogo lakini wanatulea wao. Yaani kijana yuko lazi asimlee mtoto wa 2000 amlee shangazi. Yaliyomo yamo.
Lakini Flora, watoto wao wa 2000 inasemekana hawadumu kabisa kwenye ndoa. Mashangazi nyie mnadumu vipi?
Sio hiyo nakwambia.
Miundo mbinu. Washangazi, miundo mbinu, washangazi miundo mbinu.
Miundombinu.
Tunajua 1 2 3 4 5 7 2000. 1 11, 2 saa ngapi, 5 saa ngapi, 3 saa ngapi? Ana haraka, ana papara. Sisi hatuna papara, mambo taratibu, si unaelewa?
Bwana dada Amina bwana, naye mdogo wako toka ameachana kwa mahusiano ambayo alikuwa anayapenda, sasa hivi anahangaika sana mdogo wako.
Hangaiki, hangaiki nini? Mwanaume anahangaikaga? Wewe unanichekesha kwa mwanaume anahangaika?
Sio mwana Dulla Makabila bwana analalamika kwa
Wanawake ndio wanahangaika, wanawake ndio wanavunja nazi, wanawake watakuolewa.
Sio kweli.
Unaona mwanaume anavunja nazi aoe? Wewe katika maisha yako mwanaume anavunja nazi ili aoe?
Sasa
Mwanamke anavunja nazi aoe, mwanamke anahangaika kwa waganga, mwanaume hangaiki. Atapata atakayempenda na atamuoa na maifi tupo. Mimi ifi atakayekuja ifi Masai, awe hana meno ya kibogoyo mimi naye.
kweli kabisa.
Natamba naye mimi wifi sichagui. Si unaelewa?
na kabla ya ndoa ya Dulla Makabila na ZAYLISA ulisema kwamba hawezi kuachana na wakaachana.
Kwani watu wachani babake mzazi yule? Yule aniachi mimi ndugu yake, mimi ndio nimezaa naye. Yule anamuacha yoyote sababu yote udugu wa kitanda. Mimi mwenyewe mume wangu udugu wa kitanda. Namuacha leo kesho lakini ni mume.
Una damu naye.
Lakini Dulla siwezi kumwacha. Dulla mimi dada yake mwanzo mwisho. Ndio maana sasa nikupigia simu hapa sasa atumia miamala, hana shida, sio shida zake. Sababu mimi dada yake damu nzito kuliko maji. Sasa kwanza Isa ndugu yake.
Yaani apotezi.
Wewe unanichekesha.
Yaani Dulla akituma kwa huyo apotezi. Tofauti na akituma kwa mtu mwingine ambaye hana damu naye. Alafu kiukweli Dulla anagombaniwa. Yaani tukikupa list ya wanawake ambao Dulla wanamgombania, unaweza ukafa. Kuna wengine wanang'aa kama majini.
Wanamgombania Dulla.
Vibaya mno.
Yaani kuna mwanamke mweupe mpaka macho yananiuma nikimwangalia.
Macho yanauma ukimwangalia hivi.
Wewe
Nani wewe? Hebu tuweza ndani mwana dada Amina.
Hatari huyo.
hizo zikifika rasmi nitaziongea, unanijua? Sina mimi najua friji yangu haliandishi. Zikifika rasmi naongea.
Kwa kumbe Dulla sasa hivi inaonekana kama ametulia kwenye muziki kwa sababu kuna mdada mweupe sana.
Weupe wapo sio mmoja. Ila huyo mweupe sana mpaka macho yanaumiza kama yaani ukimwangalia macho yanauma nafikiri hatasi huyo mtu.
Macho yanauma, unapata autofocus.
Kama jini.
Ni mzungu nani?
Mswahili ila kama jini. Ni bado siku ya kwanza huyu jini au?
ZAYLISA ingi ndani.
Anagusa wapi wewe kashazeeka yule. Nipishe.
Na inasemekana toka ameingia na kuwa kwenye mahusiano na Haji Manara, ZAYLISA sasa hivi kama ameshuka hivi brand nini.
Na bado lana zetu hizo. Na
Laana za Dulla.
bado, si unaelewa? Atashuka sana.
Haji Manara alisema atambrand atakuwa msanii mkubwa, lakini hatuyaoni.
Blandi wapi bwana wewe? Blandi kakosa atampa mwenzie. Nipishe mimi. Wanazeeshana matatizo kila siku. Watayaficha watatapiga siku moja. Unajua unaweza kuficha ficha ugonjwa mwisho wa siku unaongea jamani na vipele. Unajikuna mbele za watu unakuwa na vipele, si unaelewa? Kwa hiyo watajificha sana ataonekana ipo siku.
Kwa mwisho wa siku utajulikana tu kweli upendo upo au
Wazi bini wazia babu, mambo hayafichiki, maumivu yanaonekana, maumivu hayafichiki.
mambo mazito haya.
Ukimwangalia kwa haraka haraka alivyokuwa kwetu na alivyokuwa kule, unamuonaje muonekano wake?
Unamwonaje?
Nyama nazo. Nyama zimeondoka.
Mawifi nyewe mnasemekana mawifi wanafiki sana.
Hapana, hatuna unafiki wote. Sisi ni wa kweli.
Atakopenda Dulla sisi tupo, atakapenda kokote sisi tupo. Akipenda Masai, akipenda Mngoni, Mdigo, Makonde sisi tupo. Hatuchagui. Dulla kwa sababu amempenda sisi tunaye. Sisi Shida gani? Hatuna mapamba ndio hivyo.
Hebu niambie sifa za mashangazi ni zipi?
Mashangazi kwanza wanajua hawana papala. Sasa unaelewa? Mashangazi wanajua mtoto anataka nini. Mtoto nimbembeleze vipi atulie.
Mashangazi hao.
Uchezea mashangazi wewe.
Kwanza useme kwamba mashangazi walikuwa vitoto vya 2000 enzi hizo. Kwa hiyo wameshapitia yote, wanayajua yote. Kwa hiyo wanaelewa kiumbe kile kinataka nini, kihendiwe vipi ili kiweze kutulia. Kwa hiyo mashangazi jamani, viwango vyao sio vya kawaida, yani sio vya level hii.
Ndio maana vijana siku hizi wanapenda sana mashangazi.
Wewe unajua nyani?
Wanajua wanawapata
Nyani mzee karuka nini? Nyani mzee amepigwa na mishale mingi imempita. Kwa hiyo ana confidence zote za mshuka mishale.
Sasa hivi watoto 2000 wanahangaika tu, wanasema jamani, mbona wanaume zetu tu waoni, kumbe wakimbia kwa mashangazi.
matatizo hayo. Wewe mwenyewe unapenda shangazi hapo ulipo, unapenda nini? Unapenda 2000 au unapenda lika lako? Unataka shangazi ya kuhendo?
Dunia imegeuka. Mambo ni mashangazi sasa hivi.
Zamani walikuwa wanapenda watoto wabichi, sasa hivi tena vijana wanapenda mashangazi.
Wabichi sasa hivi wameoza. Yaani kama mbichi kashindwa kukaangwa kaoza kama samaki. Kwa hiyo sisi wanaotuona hapa sasa hizi, sisi tulikuwa wabichi tukawaiwa, tukakaangwa tunang'aa. Kwa hiyo mbichi kaoza. Kuna nini sasa tutaifumbia na nini? Hawana maajabu yote, kuishambunya yenyewe hajui.
Watoto 2000 hawa jamani hawa. Inabidi ufungue darasa sasa kuelekeza na kuwafundisha watoto 2000.
Nitawaelekeza, mimi ni kungu, nitawaelekeza na miaka 16 kwenye ndoa. Nitawaelekeza wakitaka waje DM wajae, nitawaelekeza. Watatulia kwenye ndoa zao. Sio siku mbili mtu kaachika. Unaachikaje kwa mfano? Unaachikaje?
Wifi, lakini ushindwa kumtuliza ZAYLISA ukampa hiyo elimu.
Sasa hizo zikatokea kwao, mimi nimemtuliza Dula. Kwa hiyo akasema pepe kaachika nifanyeje? ZAYLISA akatokea kwao, mimi siwezi kumfunda Zai. Mimi nafunda makabila. Habari ndio hiyo.
Hivi simu zinaita sasa hivi na wifi yako ZAYLISA.
Sina ugomvi naye. Mimi sina ugomvi naye wote. Sigombanagi na mtu kwa sababu sijui kesho yangu. Atakayenizika simjui. Sichagui, sibagui. Kwa sina ugomvi naye. Na hivi atakayekuja mimi naye, natamba naye, mimi ndio wifi wa taifa.
Hivi Flora, unaweza kurudiana na ex wako?
Hapana, siwezi.
Hauwezi.
Kama akiwa ameoza atakuwa ndoto mbaya siku hiyo.
Sasa narudiana naye kwa sababu gani? Unajua mimi nashindwa kuelewa watu wanarudiana na ex zao. Kama mlishindwana, amebadilika nini? Si ni yule yule. Kama alikuwa anakupiga, basi ni yule yule anaweza kukupiga. Kama alikuwa mwanga, basi ni yule yule wanga hawezi kuacha.
Wanga shetani.
Pale wewe. Umeelewa? Kwa hiyo ex sio mtu wa kurudia. Kama mlishindwana, sababu hizo hizo ndizo zinatakiwa kuachisha nyinyi mkawe mbali. Alafu kwa mimi binafsi, hata kama mimi ndo nilikosea kwa ex wangu, nilipo sasa hivi ni salama sana.
Mimi msimu kuhusu wanga.
Yaani siwezi kwenda kwingine.
Shemdari kokote alipo yuko vizuri, ana mbambamba. Wewe ametisha. We, pacha katulia kama mbwa. We, anaanzaje kutoka? We
Na huyo hapo nyuma yako ni wifi yangu. Huyo wifi yangu huyo kabisa.
Washemeji mtu mpya.
Shemeji yangu, yani kwa shemeji huyo ambaye ndio yuko. Huyo wifi yangu.
wa Msukuma. Huyu anapenda sukuma.
Kumbe unapenda wasukuma sana.
Nipo huko kwa kanda ya ziwa.
Huyu kwa sukuma.
Yaani kanda ya ziwa siondoki.
Umeelewa?
Samaki zile nikimbie. Nataka nini?
Mimi niko kwa Wanyakyusa. Yaani katika dunia hii ukipata mwanaume Mnyakyusa umetoboa kimaisha. Na hadi mabinti, tafuta Mnyakyusa, wanajua kulea.
Basi jamani, tumeongea sana. Neno mwisho kwa mabinti 2000.
Wajitulize, waache mapepe. Yaani mwanamke papa anapapatika, relax. Alafu una enjoy your day. Si unaelewa? Una relax, una enjoy your day. Mambo ni taratibu. Yenyewe anajitengeneza. Usiwe na papala. Tatizo watoto wana papala. Si unaelewa?
Flora, na wewe neno la mwisho kwa vijana 2000, mabinti 2000.
2 kiukweli, kama alivyosema mwenzangu, wajitulize, kwa sababu hata hawa mashangazi walioko sasa walikuwa mabinti 2000 enzi hizo. Kwa hiyo mashine ni kitu muhimu sana kukitunza, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kukutana na yule ambaye unasema sasa ngoja nitulie naye, ushakongoroka, unashindwa tena kupata ndoa ya maana.
Sana. Sana.
Kwa hiyo watulie, mambo yote yanakuja taratibu. Starehe zipo, haziishi, kila siku zinazaliwa mpya. Wanaume ndio kila siku wanazaliwa wapya, watawakuta. Watulie kwanza, wa relax.
Wa enjoy your day.
Hili ni bonge moja la darasa. Nilikuwa na madada zangu au unaweza kaita mashangazi, wametoa bonge moja la elimu kuhusiana na vijana wa 2000, mabinti 2000. Acheni kuhangaika kwenye mahusiano. Wakipata nafasi ya kufungua darasa hawa wataelekeza vizuri sana. Mimi nilikuwa niko hapa na Chucks Official, nyuma ya kamera ilikuwa ni Nesto. Tuendelea kupata burudani.
Spotlight.